Ya leo tunashukuru kwamba tumeanza wiki yetu ya utetezi wa nafasi ya sasa za kiraia, watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania, ambao tuna Kiingereza tunaita Claiming Spaces for Human Rights Defenders. Maana yake ni kudai mazingira wezeshi na salama kwa watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania, ambao tunashirikiana na wenzetu mtandao wetu wa watetezi wa haki za binadamu pembeni mwa Afrika Mashariki, Eastern Horn of Africa Human Rights Defenders Network, ambao tumekuwa ni wadau wetu toka tunaanza mwaka 2012. Kwa hiyo tunafanya hii wiki kwa kuanza leo, tutaanza na baadhi ya mafunzo, workshop mbalimbali, semina zitaenda leo mpaka tarehe 9, na tarehe 10 tutakuwa na siku ya mwisho wakati tunaazimisha siku ya haki za binadamu, lakini siku ya watetezi wa haki za binadamu ambayo ilikuwa huwa inaadhimishwa tarehe 9. Kwa hiyo tutakuwa pamoja kwa hizi siku zote nne, na tarehe 10 ndio tutakuwa kilele cha maadhimisho haya. Tutakuwa na watu wengi zaidi, karibu 200 watetezi wa haki za binadamu kutoka sehemu mbalimbali. Tutakuwa na viongozi wa serikali na wadau wetu mbalimbali. Tunategemea pia katika siku hiyo ya siku ya tarehe 10 kufunga siku za 16 za ukatili, za upingaji wa ukatili, yani maana yake zile 16 days of activism. Tunategemea kuzikamilisha tarehe 16. Tutakuwa hapa, wale wanaozunguka na ile caravan watakuja hapa kukamilisha, lakini pia tutafanya mkutano mkuu wa watetezi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania siku hiyo tarehe 11. Kwa hiyo ni wiki ambayo tunategemea kujifunza mengi, kuangalia changamoto tulizonazo, kuweka mikakati mikubwa ya mwakani, lakini wakati huo huo kama watetezi wa haki za binadamu kuangalia pia masuala ya saikolojia, kurefresh na nini, kwa sababu kazi yetu tunayofanya ni kubwa nchi nzima, na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba kazi zetu zinatambuliwa, kazi zetu zinaheshimiwa, na nyinyi ni mashahidi kwamba nyinyi pia mkiwa sehemu ya watetezi wa haki za binadamu huwa mnakumbana na changamoto nyingi sana, kwa sababu tu watu kutokuelewa umuhimu wa watetezi wa haki za binadamu. Wakati mwingine tumekuwa tukipewa kesi za kubambikiza, kukamatwa kamatwa, kufungiwa maakaunti, nyinyi waandishi wa habari vyombo vyenu kufungiwa, kunyang'anywa vifaa. Changamoto zimekuwa ni nyingi ambazo tunajitahidi kwa namna moja au nyingine kuziendelea kuzielezea ili tueleweke vizuri zaidi, na ndio umuhimu sasa wa kuwa na shughuli kama hii ya watetezi wa haki za binadamu ambao tunashirikiana na wadau wenzetu wa Defend Defenders kutoka Kampala kwa siku zetu zote hizi nne.
Hali ikoje sasa hivi kwa maana ya hizi claiming spaces, kwa maana utetezi kwa sasa hivi kwa nchi yetu?
Kwa kweli utetezi tuseme tukilinganisha na miaka 5 ambayo tulikuwa nayo kwa awamu iliyo kwa hali ya sasa hivi ukilinganisha na miaka 5 ambayo tulikuwa na awamu iliyopita, kwa kweli hata nyinyi ni mashahidi, kumekuwa na mabadiliko. Tuna open, tunaweza tukasema hali inaanza kufunguka. Hatujasema tayari imefunguka vya kutosha, lakini tunaanza kuona opening, the space is gradually opening. Kwa hiyo kuna mazingira ya kufunguka. Tumeona tunafanya kazi vizuri na serikali, marais wote wameshakuja kwenye shughuli zetu huku bara na Zanzibar. Hizo zote zinaonyesha kwamba tayari tunaanza kufunguka. Miaka ya nyuma sio rahisi kukuta tunakuwa kwa mfano na rais kwenye shughuli ya watetezi, kwa sababu tulikuwa tunaona kuna mazingira magumu ya kueleweka. Haki za binadamu zilikuwa zinachukiwa, wanaofuatilia, wanaoonya, wanaokemea ukiukwaji walikuwa na hali ngumu kidogo. Sasa hivi mazingira yanaanza kuwa wezeshi, ingawa bado tunaamini tunatakiwa tufanye kazi ya ziada kufungua mazingira yetu kwa kubadilisha sheria ambazo ni kandamizi ambazo bado hazijafanyiwa kazi. Asante.
Kuna issues kaka Onesmo, tusaidie watu wakifunguka sana, wakifungua mipaka sana, inakuwa kama wanaenda extra mileage, wanapitiliza. Rai yako ni nini kama mtu ambaye umekaa kwenye scenario hii kwa muda mrefu?
Kimsingi nadhani kila uhuru una mipaka. Uhuru wa kuongea, uhuru wa kujieleza, haki zote huwa zinatakiwa zikienda sije zikaguza za mwingine. You have your right to movement but you are exercise your right to movement bila kwenda kumuumiza mwingine. Yani una haki yako ya kueleza, you express yourself without hurting someone. Kwa hiyo haki zipo, watu wajieleze vizuri kwenye mitandao, wafanye mikutano yao, lakini wasiende wakafika mahala wakaguza haki za wengine. Ndio maana tunachota. Kwa hiyo sisi tunasema haki ziheshimiwe, zilindwe, ni pamoja na sisi kutumia haki zetu bila kuumiza haki ya mtu mwingine. Asante. Tulishamsema vizuri, tumempa mpaka na award mwaka huu defender namba 1 kwa mwaka wake mmoja aliyokuwa madarakani. Tumeona mambo mengi akizungumza haki za binadamu. Yeye kama kiongozi political will, yani ile dhana ya nia ya kuheshimu haki za binadamu, kulinda haki za binadamu amekuwa nayo. Changamoto imekuwa labda pengine viongozi wake wanaozunguka na wengine wote na mifumo bado haijawa rafiki katika masuala ya haki za binadamu.
Kwa jina ninaitwa Lilian Badi, ni mwenyekiti wa Baraza la NGO la Taifa. Kama baraza la NGO tunatambua kabisa wadau wanaohusika na masuala ya Human Rights Defenders Wana changamoto nyingi sana katika utekelezaji wa majukumu yao hata hapa hapa Tanzania. Lakini kuu la msingi ambalo tumejifunza kutokana na kuwapa sapoti na kuwasimamia kama chombo kinachosimamia NGO zote, tumeona wadau wengi wamekuwa wakifanya shughuli zao bila kuzingatia wengine sheria na kutambua pia nafasi ya asasi zisizo za kiserikali katika kutekeleza majukumu yake Tanzania. Kwa maana kwamba sisi kama wadau ni lazima tutambue kwamba tupo katika kusapoti serikali na mipango yake, kwa maana kwamba tunasapoti ile mipango ambayo imekushawekwa na serikali, na sisi hata kama ni wadau wa human rights, ni wadau wa haki za binadamu, lazima zile sheria, miongozo na taratibu za kufanya kazi zifuatwe.
Nyenzo wanazopeana ziwe ni nyenzo ambazo zinakwenda na muktadha wa nchi yetu. Nafikiri ni hayo tu. Wakati mwingine mtu anaweza akakiuka tu ama akaacha tu kufuata sheria au kuzingatia taratibu kwa sababu ya maslahi yake, kwamba labda aonekane hivyo, lakini sasa ukirudi nyuma unakuta kwamba hasa hayo maslahi ya kwako binafsi yanaweza yasipate nafasi au yasiruhusiwe kwa sababu kuna maslahi mapana ya nchi na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo si jambo jema kwa mtu kufuata maslahi yake. Kwa hiyo ni mambo hayo ambayo labda mtu wakati mwingine kweli anaweza kujikuta anatoka katika utaratibu huo na anafanya jambo kwa maslahi yake binafsi. Lakini haya mambo si tunaambizana tu kwamba hayapaswi kufanyika hivyo.
My name is Hassan Shire. I'm the director of Defend Defenders and also chairperson of Pan-African Human Rights Defenders Network based in Kampala. I take my hat off for the coalition, Tanzania Human Rights Defenders Coalition, led by Mr. Onesmo, for consistently and constantly standing up for human rights, the right of human rights defenders to defend the rights of their communities, and doing so have been suffering a lot when it comes on their own spaces, even at one time collapsed. But because of persistence and resilience within the coalition under his leadership, the coalition have survived. And we thank also the government of Tanzania for understanding the National Coalition as a valuable stakeholder in the chain of human rights protection in this country of Tanzania, United Republic of Tanzania. So this is a celebration of 7 days, all the days you included, the Anti-Corruption Day on the 9th, the one also the world community acknowledged the tremendous value of the work of human rights defenders on the 9th, and then 10th December, which is universally celebrated as a day for International Human Rights Day. In doing so, we have brought together grassroots Tanzanians all over the country, also in major cities, together with the National Coalition, to transfer tools for them to have their space protected and also to expand their space and also to consolidate the good work they were doing. So they will be learning resilience work, they will be learning resilience tools, digital security, other security. They will be learning well-being because, as a human rights defender community, in protecting other people, you often forget your own rights.